Bane niite Mr. Official Dorenzo Mnyama, mtangazaji wa Eladi TV Nyarugusu Camp. Yeah, kwa siku ya leo tumekutana na mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa kwetu camp. Tunakwenda kupiga nao story, kaeni chonjo kuwasikiliza mawili matatu kutoka kwao. Maana ni mengi mazuri tunawaletea kwa siku ya leo tukiwa naye hapa. Mtakwenda kumjua kwa majina, atajitambulisha na mengine yatafuata. Tunaanza na salamu, mengine baadaye. Blaza, mambo vipi?
Hapo hapo.
Unaitwa nani?
Deva Melody OG.
Yeah, kama unavyosikia tuko na Deva Melody OG, ni msanii hapa kwetu camp. Yeah, tunakwenda kupiga naye story na nyie ambao hamjawahi kumuona labda, na nyie ambao mnamfuatilia tunaomba mzidi kumfuatilia na msisahau kusubscribe channel yetu ya Eladi TV, maana ni mengi mazuri tunawaletea na imani mtaenjoy mkiwa na sisi. Yeah, Mr. Deva, najua wewe ni mwanamuziki na muziki wako ulianza toka lini?
Muziki wangu nilianza mwaka 2018.
Ya 2018. Ulipoanza mziki wako mwaka 2018 ulikuwa kwenye lebo au ulikuwa unafanya mziki wako kibinafsi au ilikuwaje?
No, tulikuwa tuna kundi ya watu wanne.
Na kundi yenu hiyo ilikuwa inaitwaje?
Devils Music.
Devils Music. Mpaka sasa bado unayo au mpaka hivi ishakuwa tofauti, unafanya kivyako au bado mnafanya kwa pamoja?
Mimi nafanya kivyangu.
Na ilikuwaje mpaka ukatoka kwa Devil Music?
Yalikuwa ni mambo ya kutokuelewana tu, so kila mtu akajikata kivyake. Yeah.
Kwa hamkuelewana. Ya, kwa hiyo unasema sasa hivi management yako imekaaje kwanza?
Management yangu iko fresh na inanisupport vizuri.
Inakusupport vizuri. Mpaka sasa ulipopata management ushatoa nyimbo ngapi?
Na track mbili kwa sasa.
Track mbili hizo. Track mbili zote ushatoa video au bado ni audio?
Moja ni video, ngoma ingine moja ni audio.
Na hiyo ambayo ni audio, video yake tuitarajie lini?
Karibuni tu inakuja.
Ya, vipi ambavyo vitakuwa vya tofauti mle kwenye ile video ambavyo hatujawahi kuviona hapa kwetu camp, then ambavyo vitakuja kubadilisha system ya kushoot video?
Tegemeeni mambo mengi ya tofauti cause nimefanya tofauti na nilivyofanya before. Kwa hiyo tegemeeni mambo mazuri yanakuja.
Oh, so video yako tunaifanyia hapa kwetu camp au tunaifanyia nje ya camp?
Nafanya hapa camp lakini mazingira yatakuwa kidogo, sio ya hapa kwetu camp.
Ya maana mazingira hapa kwetu camp yashazoeleka kama vile au ya kwako yatakuwa tofauti sana yani.
Ya, ndio maana nimesema nafanya hapa camp lakini mazingira yatakuwa sio ya hapa camp. Kwa hiyo kuelewa kama nimefanya hapa camp itakuwa ni mpaka uambie.
Kwa hivi una nani ngapi? Una nyimbo ngapi kiujumla?
Na nyimbo tatu ambazo nimefanya mwenyewe.
Ipi nyimbo ambayo unaipenda katika nyimbo zako tatu zote ulizozifanya?
Nazikubali zote maana zote ni kali.
Aya, unaweza kukubali zote lakini kuna moja labda iliingia kwenye feeling, labda ulikuwa umeachana na mchumba au ilikuwaje nini kwenye masuala kama hayo ulikuwa uipenda, yani ulikuwa umeandika ukiwa na hisia fulani.
Ambao nimeandika na uhalisia ilikuwa ni sawa cause ni kitu ambacho kimenitokea. Yeah.
Sawa, tupe verse moja ya nyimbo ambayo uliandika na ukiwa na hisia.
Ama kweli siamini, mbona umeniacha mpweke? Hivi kosa langu nini, mbona fanya niteseke? Yeah, nadhani sawa ipo out.
Ya, kama hivi yani ndo ulichokiimba na alichokiimba mwenyewe nadhani mnakisikia. Kwa hiyo nyimbo anadai ameimba akiwa na hisia kali. Hivi kilitokea nini mpaka ukaimba nyimbo hiyo?
So nimeachwa.
Mwanamke ndo alisababisha ukaimba nyimbo hiyo.
Yeah.
Shida ilikuwa nini mpaka mkaachana?
So, yani ni mambo ambayo mwenyewe sikuelewa. Unajua wanawake wana mambo mengi bro. Kwa hiyo ilitokea akanichoka basi, akaniambia Deva tuachane tuachane. Sikuelewa nini shida.
Ukaona isiyo tabu, ikabidi ukubaliane naye.
Nikubaliane nao, siwezi nikaforce bro.
Ya, ni kawaida hivi. Mziki wa kambi kwanza unauonaje?
Mziki wa nyumbani upo vizuri sana. Cause nasema upo vizuri maana ushindani ushakuwa mwingi sana. Watu washaanza kushindanisha sana. Kwa hiyo mziki unaelekea sehemu nzuri sana.
Ya, hivi tukiachana na wewe, maana wewe unafanya vizuri, mwingine yupi msanii ambaye unamkubali sana?
Namkubali Avri.
Ya, unamkubali Ave Simba. Ya, hivi ushawahi kuwaza kupiga collab na Ave?
Hiyo ipo na itakuja.
Tutarajie hivi karibuni au bado unaifanyia mpango?
Ndio ipo kwenye mpango sasa hivi.
Ya, hivi ukipewa fursa ukosoe muziki wa kambi, unaanza na lipi la kuikosoa?
Kukosoa mziki wa kambi.
Yeah.
Okay, naweza nikakosoa kuhusiana na kauli inayoongeleka kwamba Ebembe to the world. Sawa, ni kitu kizuri walichokuja nacho mabraza wangu walionitangulia kwenye game. Lakini mimi kama mimi ninavyofikiria Ebembe to the world, tukifika mfano twende Makere, hatutosikia ngoma ya Kibembe pale. Sawa?
Sasa Ebembe to the World tunailipeleka wapi lugha ya Kibembe na hapo Makere hatusikii Kibembe? Ina maana Ebembe to the World ni USA ambapo watu wetu walikuwa hapa wameenda USA, sijui Kongo. Ni zile sehemu ambapo Wabembe wapo tu ndo Ebembe to the World inafika. Kwa hakuna sehemu nyingine mfano tunaweza tukaifika KG, hatutakuta ngoma ya Kibembe inapigwa pale. Sasa Kibembe tunakipeleka wapi? Kinaishia hapa hapa kwa sisi Wabembe tu. Kwa wajirekebishe kidogo kufanya vitu ambavyo vitatuwakilisha. Yeah.
Yeah, lakini kama ninavyokumbuka siku moja nilikuwa nikizunguka, nilikuwa nimefika Makere, then nilisikia inapigwa ngoma ya NGU pale kwenye bar kama fulani, kuna bar fulani Makere ilipigwa sana pale nyimbo kama na ile. La, naona kama ile Bembe to the World inaenda inazidi kupanuka, au kwa hapo unaona kama bado au
Ya, inawezekana kupiga ngoma si kawaida, lakini nasemea kwamba kufika nje sana ina maana watu wa pale wanakuwa wanatufuatilia mpaka na sisi. Sawa? Wanakuwa wana subscribe channel zetu, wanafanya mambo mengi kwa ajili yetu. Yaani wanakuwa hapo on sana kutufuatilia sisi. Sidhani kama hiyo ipo Makere au sehemu yoyote ile ambapo Wabembe wapo. Sidhani kama ipo.
kwa wewe unaona tufanyaje ili ngoma zetu zipite?
Ni mambo ya kurekebisha tu.
Ya, kama sehemu gani ambayo imeharibika turekebishe.
Ni watakao rekebisha ni wanaofanya Bembe to the World. Mimi sifanyi muziki wa Kibembe sana, japokuwa nafanya Kibembe lakini sio sana.
Ya, ndio maana sisi tunaomba kama wewe unatoa kama idea fulani au unawashauri kitu pale ambapo unaona wanafeli, ndio tunataka washauri ili wenyewe wajielewe.
Ambapo anafeli.
Yeah.
Yeah. Cha kuwashauri ni kwamba tufanye kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi. Nakumbuka Gun Music walifanya Bilombe, sawa?
Yeah.
Walifanya Bilombe, Bilombe ni iti.
Yeah.
Bilombe ni iti. Lakini ukija kuangalia Bilombe ni waliimba kama kwa kujitapa wao.
Yeah.
Waliimba kama kwa kujitapa wao. Kwa hiyo ukija kuangalia ngoma kama na hizo hazifiki nje sana. Zinaishia hapa hapa kwetu Bechui Bilombe Bechui, ila siongelee vibaya, sorry.
Yeah.
Siongelee kwa ubaya, natoa kama ushauri kwa mabraza wangu. Kwa hiyo unakuta ngoma kama na hizo zinakuwa ni za hapa hapa kwetu. Kwa hiyo wafanye kitu, mfano kitu kitakachokuwa kikubwa zaidi sana utakapofika nje. Mfano naweza nikasema ngoma ya Avri Yaya.
Yeah.
Ya aliweka Kibembe mle. Ukifika sehemu ka play ngoma ya Avri ni Kiswahili kingi sana lakini mna Kibembe. Watu wakikuuliza hiyo ni lugha gani, ni Kibembe. Sawa, hiyo ni Kibembe. Na ni ngoma ile ni ngoma ambayo inaweza ikatuwakilisha popote sana. Yeah.
Yeah. Kama hivyo na ulivyomsikia anavyotuelekeza brother yangu hapa tuliye naye kwa siku ya leo. So sio mbaya brother. Sasa hivi karibuni siku zilizopita hapa tulikuona kwenye Keyboards Music, lakini hatukuwahi kusikia hata ngoma yako moja. Shida ilikuwa ni nini mwana?
Yeah, Keyboards nilikuwepo na sidhani kama ngoma yangu nilofanya Keyboards zitasikika. Yeah, sidhani.
Kwa nini yani?
Ni kwa mambo tu yalotokea.
Ulitokea kitu gani ambacho kinasababisha ngoma zako zisipigwe pale wakati ulikuwepo pale na ulikuwa mwanamemba wao?
Nilikuwa pale, sasa wewe unaweza ukapostije ngoma nilofanya na mimi sipo pale tena, alafu mimi ni msanii ninayejitegemea kivyangu, wewe unapostije ngoma yangu pale?
Kwa shida ilikuwa ni nini labda?
Yo, sikujua shida yoyote ile, ila nilipigiwa simu kutoka USA na bosi wa Keyboards, Drivo. Kipindi hicho tulikuwa kwenye maandalizi ya Notenda.
Yeah.
Ya, tulikuwa tushafanya zoezi, ilibaki siku tu CEO Yellow atoe siku twende studio.
Yeah.
Sasa nikashangaa nikapigiwa simu na Drivo. Akaniambia kwamba dogo, kuna taarifa nimepata, kwa hiyo nimekusimamisha kwa muda mfupi. Notenda hutoifanya tena. Alafu Notenda ilikuwa ni track yangu ambayo nilikuwa nategemea kwamba itanitoa. Akanambia kwamba dogo hautafanya. Nikaona sasa kama sikufanya Notenda nafanya track nyingine gani ambayo itanitoa pale. Nikamwambia kwa muda gani bro, eti subiri nitakutikisa mimi. Sawa, hiyo ikapita. Wakafanya Notenda. Nikamtikisa Yellow akanambia kwamba mimi sina neno. Kwa cha kufanya ongea na Devo. Nikiongea na Devo mimi ananiambia mimi sina neno. Cha kufanya ongea na Yellow. Nikaona ni uzinguzi sasa. Nikamwambia Yellow bro, mimi na Keyboards naona tuishie hapa hapa. Kwa ndo ilivyokuwa.
Kwa na hiyo ndio ilikuwa sababu, kujua sababu ni nini ambayo ilifikia hadi wakakusimamisha.
Hapana.
Kwa hivi kwenye hiyo nyimbo wanaotenda, wewe ulikuwa umeandaa verse kama ipi ambayo tunaweza tukaisikia tukasema kweli brother alikuwa ameandaa?
Kuna verse nilikuwa nimeandaa.
Ya, tupe basi kionjo cha verse ambayo ulikuwa umeandaa.
Alonge longe ojile chemyobe kwanza lelo chemilo mobisa lele la beni majana majana takyo babibyo adadai adadai wabotolo chabole.
Ya, yani kama verse hiyo uliyoimba ni nzuri, na ulikuwa unatarajia kuiweka sehemu gani? Kwa kwenye ile nyimbo ilikuwa ni verse ya ngapi ulikuwa unaiweka?
Mimi ndo ningeanza kama Special alivyoanza.
Kwa mahali ambapo ungeimba wewe ndo Special kuja kuingia, sio mbaya. Ya, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye kamera zetu za Eladi TV na wazidi kupata vizuri kwako kutoka kwako, maana anatujua wewe bila wenyewe sio kitu. Na neno moja kwa mashabiki zako.
Yeah, cha kuambia ni kwamba nahitaji support yao sana cause bado ndo nimeanza. Kwa hiyo nahitaji support yao. Mimi bila wao siwezi. Wao bila mimi siwezi kabisa. Kwa hiyo nahitaji support yao sana, waendelee kunifuatilia, nitafanya mambo mazuri. Yeah.
Ya, neno moja kwa mashabiki zetu wa Eladi TV.
Cha kuambia mashabiki wa Eladi TV waendelee kufuatilia channel yetu ya Eladi TV, wasikose kusubscribe na kucomment channel yetu.
Yeah, then ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama wa Eladi TV. Now kaeni chonjo kusikiliza mengi ya mazuri ambayo tunawaletea, maana hapa sio ndo mwisho wetu, tunazidi kuchanja mbuga na tunazidi kuwaletea vizuri. Wale ambao washa subscribe channel yetu lakini hawaoni vitu vyote vyote tunavyovifanya, turn all notification hapo, utaona kila tunachokwenda kukifanya na imani utafurahi sana ukiwa na Eladi TV. Eladi TV ni yetu sote, bila nyinyi Eladi TV haiendi mbele. Tunaomba support yenu, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wengine wapate vizuri kutoka kwetu. Asante. Nyuma kamera ipo OG mwenyewe.